J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Tunafahamu leo ni mchezo wa dabi, dabi ya Mzizima, nikimaanisha Young Africans wakiwakaribisha Azam FC, matajiri wa Chamazi, katika uwanja wa Azam Complex. Kikanuni ni uwanja wa nyumbani kwa Young Africans. Wananchi, tunafahamu timu ambayo msimu uliokwisha moja kati ya timu ambayo iliwafunga ni hawa Azam FC. Leo kitu gani ambacho mashabiki wanatarajia? Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuweza kupata maoni kwa mashabiki mbalimbali wa Young Africans, lakini kiukubwa zaidi tukiweza kuangalia rekodi zimekaaje kwa siku hii ya leo. Pointi ya msingi kwa hiki ambacho tunakidiscuss sisi, wewe ni wa msingi sana pia unaweza kuchangia kupitia comment session yetu, ikawa ni vizuri kabisa hapo ukiweza kuchangia tukaweza kuona maoni yako ya msingi sana. Lakini hapa ni Jumamosi, weekend nzuri kabisa, tukiwa J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo huduma zikiwa zinaendelea, wateja wetu wakiwa wanapata huduma safi, lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wahudumu, lakini pia tunazungumza na wateja ambao wamefika hivi sasa. Unaweza kufika katika matawi yetu mbalimbali ambayo yanapatikana Dar es Salaam, tukianzia upande wa Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi. Pia tunapatikana Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shangwe tunapatikana pia pale ndani ya shule ya Camel Oil na Kibada Shule Kigamboni. Kwa bei nafuu kabisa tunafanya huduma, wala usiogope muonekano wetu au muonekano wa saluni zetu. Niko hapa na shabiki wa Young Africans, lakini pia huyu ni mhudumu hapa, ni kinyozi ambaye anatoa huduma. Tutaongea naye vile ambavyo kazi yake leo amejipanga, lakini pia timu yake Young Africans vile ambavyo anaviona kuelekea mchezo huu, ikiwa imepata morali kutoka mchezo uliopita dhidi ya Singida Black Stars. Bwana Neymar, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa mzee wangu.
Weekend nyingine tena kama kawaida, weekend kazi kazi ndani ya J&R Mtita Unisex Saloon. Umejipanga vipi leo kwa wateja wako ikiwa ni weekend? Tunafahamu watu wana mitoko, watu wana leo ndio siku ambayo party, kwa sababu tunafahamu sio siku ya kazi kwa baadhi ya watu, kwa hiyo wanafika hapa kwa ajili ya kuweza kupendeza. Wewe umejipanga vipi na una nini cha kuambia?
Mimi nimejipanga hapo kuwasubiria ili niwapendezeshe zaidi, na ambao hawawezi kufika hapa na wajitahidi waje wafike J&R Mtita Unisex hapa Mikwambe ili tuwapendezeshe zaidi kwa siku ya leo. Kwa hiyo mimi nawashauri wafike kwa wingi ili tuwapendezeshe, wawahi kwenye masherehe yao, watoke na muonekano mzuri zaidi. Yes.
Sasa tukiangalia pia tunajua kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiwa na uoga kuingia katika hizi saluni kutokana na muonekano. Nini ambacho unachokuambia kwa wateja wako wapya? Ina maana mteja ambaye labda hajawahi kufanya huduma kwa siku za nyuma hapo ndo anakuja siku hii ya leo.
Cha kuwaambia kwamba ili wao wasiogope kwa jengo kubwa hili na ubora wa saluni, bei yetu ni bei nafuu. Bei yetu ni ili wateja wote, hatuchague ni nani wala ni nani, ni huyu ana uwezo gani, huyu na chini ya hali gani, wote waje ili tuwahudumie kwa bei nafuu, shilingi 2000 tu. Bei.
Turudi kwa klabu yako bwana, leo inacheza Young Africans dhidi ya Azam FC, matajiri wa Chamazi. Hii ni dabi ya Mzizima. Kwako unatarajia utakuwa ni mchezo aina gani?
Mchezo wa leo mchezo ni mgumu sana. Mchezo mgumu kutokana na Young Africans kwa mechi ambazo amezicheza za karibuni papo kwa papo, yes. Na ukimwangalia mpinzani wetu kacheza muda kidogo, kapata muda wa kurelax wachezaji wao, kavuta nguvu zaidi. Ile kwa upande wa Yanga, na tukiangalia tuna majeruhi wengi na red card ambazo zimetembea, yellow card ambazo zimetembea kwa wachezaji baadhi kadhaa, na sisi kama tutawakosa kwa mechi ya leo, mechi itakuwa mgumu zaidi.
Sasa. Lakini tunafahamu Young Africans katika mchezo uliopita mara ya mwisho mlikutana na Azam, ulikuwa ni mchezo wa Ngao ya Jamii, mliwafunga 4-1. Lakini pia Azam kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita ulimfunga pia akakufunga. Leo natarajia nini ikiwa Gamondi amezungumza yeye ni moja kati ya mechi nzuri, lakini sio dabi kwake yeye. Sisi tunaita dabi na nyie moja kati ya mashabiki wa Young Africans mshasema kwenu nyie Simba sio dabi, Azam kwenu ndio mnaiona dabi ambayo imebaki.
Lakini kocha wenu Gamondi amekanusha kwa kile anaona sio dabi.
Kwa yeye kwa ambazo mechi ambazo amecheza nazo ameangalia ubora wa Azam, anajua ni nini ambacho anaenda kukifanya, ndio maana ameamua kuirahisisha ile mechi iwe rahisi. Ila kwa upande wetu si mashabiki, ile mechi kwetu sisi ni ngumu. Ya, ila kwa ubora wa Yanga na imani tutashinda. Ya, kwa hiyo Nabi sijui Gamondi siwezi kumkosoa kwa maangalizi yake ambayo ameyaona mbele, ameona nini. Siwezi kumlaumu. Mechi kitu kwake itakuwa rahisi, kwa tushe mashabiki ndio itakuwa ngumu zaidi. Yeah.
Sawa sawa. Tukiangazia pia kwa watani wenu Simba Sports Club, leo wanatamani hata mpoteze leo siku ya leo kutokana na Azam ubora wao vile ambavyo wanaona. Nasema kama kutakuwa hakuna ujanja ujanja labda wa waamuzi kutokana na michezo iliyopita, baadhi ya watani wenu wamekuwa wakiona kama kuna ujanja ujanja kwenye ligi kuu Tanzania bara kutokana na matokeo yenu ambayo mnapata, basi leo Azam wanaweza kupata alama tatu dhidi ya Young Africans.
Ujanja ujanja wa waamuzi kwa upande wa Yanga kwa kweli hawezi akatumia ujanja ujanja wa waamuzi, bali yeye ndo atatumiliwa ujanja wa waamuzi kwa Azam. Yes, kwa mechi ya jana tumeona ya mtani ambayo imepita, tumeona refari kafanya nini, tunajua. Kwa upande wa Yanga hawezi kufanya kitu kama kile. Yanga anatumia uwezo wake na ubora wa wachezaji wake na nguvu za wachezaji na uwezo wa mmoja mmoja wa mchezaji ndio ambao unatupa matokeo.
Kwa mechi ya jana kuna shida yoyote ambayo unaiona?
Kwa Babu Ali, kwa wewe mechi hujaangalia? Nikuulize wewe mchambuzi.
Lakini mwamuzi anaweza akaongeza dakika 2 kwenda mbele. Yaani katika dakika ambazo amepanga anaweza akafidia.
Unaangalia kafidia nani sasa aliolala ili muamuzi mpaka atoe maamuzi kama yale kufidia mechi? Ni nani ambazo amechelewesha muda dakika ambazo za nyongeza? Golikipa hajachelewesha muda, amelala sekunde tu. Sekunde hawezi kuamua kuongeza dakika baada ya dakika 90 na ngapi, 96 ikawa 98. Hiyo sio haki. Yes, naangalia uwezo ni nani ambaye anaongezewa dakika. Tunajua mechi zote za Tanzania bara. Yes, kwa hiyo yule mwamuzi hakuwa haki, kawanyonga watoto. Na ningekuwa mimi ni rais wa TFF, ni mwamuzi yule pale ingekuwa miezi 6 asichezeshe mpira na faini juu.
Lakini makosa ambayo mnayaona kwa watani wenu Simba Sports Club ndio pia ambayo wao wanaona kwa upande wa Young Africans. Kwa hiyo makosa pande zote mbili zipo.
Upande wa Yanga mimi bado sijaona kosa. Sio kama natetea upande wangu, ila upande wa Yanga bado sijaona kosa nilipi. Yes, ukiangalia ni goli ambalo tumetoka kufunga kwa watoto wa Coastal Union. Lile pale hata mimi hata ni nani, hata angekuwa Mediali ni mwamuzi, lile lazima angetoa ni goli tu. Umesikia? Hata angekuwa Mediali angetoa ni goli, kwa sababu lile goli limetokea kwa situation za watu wengi. Hata mwamuzi aweza kujua ni nani kazidi au ni nani kafanya nini. Kwa hiyo lile pale ni goli ile sahihi tu. Kwangu mimi naona goli sahihi tu. Sio kumlaumu mwamuzi. Magoli mengine ambayo ameyafunga Yanga ni magoli ya haki pia. Hakuna goli lolote ambalo limetokea kwa utata utata.
Mpaka leo watani wenu wanachukia sana kutokana na maamuzi ambayo ameyafanya Ramadhani Kayoko kwenye mechi ya dabi. Kwa hiyo ni moja kati ya makosa ambayo pia yanaonekana. Sio kwamba ameangalia tu mechi ya nyuma dhidi ambao amecheza na Black Stars au Coastal Union.
Na mimi pia nachukia sana kwa maamuzi ambayo ameyafanya Kijili kwa kujifunga. Yes, yao sasa namlaumu Kayoko, Kayoko kajifunga, na mimi nalaumu Kijili kajifunga. Kwa nini kajifunga Kijili na wao kwa nini wanalaumu Kayoko? Kayoko hajafanya kosa lolote. Kayoko kafunga goli. Nikuulize wewe mchambuzi mwenzangu.
Kuna baadhi ya makosa ameshindwa kuyatafsiri.
Makosa kafanya Kijili na makosa kafanya Kamara. Makosa kafanya Ateba. Hawa yaoni, hawa muoni mpaka Kayoko. Kayoko kafanya nini?
Wanasema kuna penalty ameziacha kwenye ule mchezo.
Sio kweli. Wangekuwa na haki ya kufunga wangefunga magoli ya Ateba. Ateba kakosa. Ateba kwa nini wanalaumu? Na kakosa nafasi ya wazi.
Sawa sawa. Leo Young Africans inawezekana ikakosa baadhi ya wachezaji. Wewe kama mwananchi, kikosi gani ambacho kipanga unakiaminia dhidi ya Azam FC ambao Azam wana quality pia player wengi sana tukiona wa kimataifa lakini pia wa hapa ndani wa kitaifa? Nipangie kikosi chako cha Young Africans ambacho leo nadhani kinaweza kwenda kuibiti Azam.
Hapo kwa kusema kwa kupangia kikosi, mimi Babu Ali siwezi kukuongopea. Mimi kikosi changu chote nakiamini. Kikosi hata wachezaji 7 wakipata kadi yellow card, wakiingia wachezaji 6 na matokeo tunapata sahihi tu kwa kutoa. Yes.
Yanga mmekuwa majeuri sana.
Asio jeuri, nakiaminia kikosi changu, naaminia ubora wa wachezaji wangu. Yes, hata wakiwa wachezaji 6 sio tupangie, sisi tunacheza na ushindi tunaupata pia. Kwa hiyo haitustui kwamba nani kapata kadi, nani kafanyeje, nani sijui kaumia, hiyo sio haitustui. Bali mechi itakuwa ngumu, lakini matokeo tutapata. Pointi 3 muhimu.
Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao mkiwakosa Young Africans tunaona kama inatetereka hivi.
Haitetereki, bali Yanga Africa sinakosa nguvu. Umesikia, ya kucheza mpira kwa kasi ambao tumeuzoea, ila matokeo
Tumeona mechi iliyopita ameshindwa kuendelea Shadrack Boka. Mechi iliyopita tumeona Kwasi akikosekana. Lakini pia hao ni baadhi ya wachezaji ambao tunaweza tukasema kwenye mechi aina kama ya leo ilikuwa na wahitaji.
Mechi ya leo ilikuwa na uhitaji, lakini bado itaendelea kuwahitaji pia. Yes, mimi sijaona sababu kwamba ukosekanike wa Chadrack Boka na Dickson Kibabage kwamba nitakuwa pigo kubwa kwetu sisi, hapana. Wachezaji wapo akiba ambao wataendelea pale. Ukiangalia katikati la eneo la katikati lile la Khalid Aucho, tukimweka Mkude pale anaweza kafanya kazi vizuri, tukimweka Sure Boy anaweza kafanya kazi vizuri. Na huku upande wa huu wa nani huyo Chadrack Boka, kuna atakuja kufidia mtu wote ule. Ataweza kufanya kazi vizuri. Na huku upande wa Yao Kouassi, tumeona ni Simkani kule kafanya kazi nzuri sana Zanzibar. Kwa hiyo bado tunamwamini, yes, atafanya vizuri zaidi kwa mechi ya leo.
Tumalizie kwenye ile Young Africans ni klabu ambayo jana bodi ya ligi kupitia kamati yake ya uendeshaji mwezi wa 10 mmefanya makosa mengi sana kwenye ligi kuu Tanzania bara, na jumla faini katika makosa yote ambayo Young Africans imepigwa ni milioni 12. Moja kati ya kosa kubwa mlofanya ni kupita mlango ambao sio kwenye mechi ya dabi, mmepigwa faini ya shilingi milioni 10. Klabu yako kwa makosa kama haya yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, hasa sasa kwenye mechi za dabi ambayo imekuwa ikiwaathiri kila mwaka. Nini tathmini yako wewe?
Tathmini yangu ambayo mimi naiona kwamba Yanga anafanya kwa makosa kama yale kwa manufaa yake mwenyewe. Umesikia? Yanga anafanya kwa makosa, anajua kwamba mimi nikifanya napata faida kiasi fulani, ile ambayo nitakuja kupigwa faini itakuwa kiasi fulani. Kwa hiyo anafanya vile kati ya anajua kwamba hiki mimi na kitu nakifanya itakuja kuniathiri kiasi fulani na faida yake nitapata kiasi fulani. Faida yetu sisi tushapata pointi 3. Tunajua mechi kwamba tungepita sehemu sahihi pointi 3 tungekosa. Tumepata pointi 3, tunasonga mbele, faini sisi tutalipa na tutapata vitu vingine tutafidia kwenye ile hela ambayo tumepigwa faini. Yes, yeah, mimi ndo naona hivyo.
Lakini mnakuwa kinyume na bodi ya ligi inavyotaka kwenye matakwa ya michezo.
Hiyo ndio dunia. Ukisikia dunia ni hiyo. Hata wenyewe TFF ambao unaona hao ni rais wa Tanzania la mpira wa Tanzania. Waga wanafanya makosa pia kwa vilabu. Lakini makosa wapo upande zote mbili. TFF anafanya makosa na sisi vilabu waga tunafanya makosa. Kwa hiyo ni hiyo imo tu. Yes, kwenye mpira.
Unaona goli ngapi siku ya leo?
Leo goli nyingi sana naziona leo.
Goli nyingi kwenye mchezo kama huu dhidi ya Azam ambao ni mgumu.
Goli nyingi zinaweza kama 2-2, 3-3, hizi goli nyingi hizo. Leo goli nyingi naziona. Yes.
Neno la mwisho unawaambiaje mashabiki wenzako wa Young Africans? Kwanza vipi leo tunaingia uwanjani?
Leo uwanjani kama kawaida sikosi. Sijawahi kukosa uwanjani Yanga akicheza hapa Dar es Salaam. Yes.
Na unawaambia nini mashabiki wenzako wa Yanga?
Mashabiki wenzangu ambao nawaambia sasa hivi waje uwanjani, tujae kwa wingi, tuisupport mechi yetu ya leo, tupate ushindi ili tuzidi kusonga mbele. Najua pale sisi tumekaa juu pale. Kuachia sisi juu pale hadi vipole vitokee ndio juu tutaachia. Kama sivyo sisi juu bado tunaendelea kupanda na tutaendelea kukaa juu zaidi. Tushazoea baridi kwetu sisi, tunakaa tumbwazi juu. Yes.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana Babu Ali. Yes.
Muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.